Wanawake wanapotaka kujifungua huwa wanapata uchungu. Nikamfuata mama yangu mzazi, nikamuuliza, mama, hivi uchungu wa kujifungua ukoje? Mama alichonijibu alisema hivi, mwanangu, hauwezi kuelewa uchungu wa kujifungua kama haujajifungua. Anayekujua uchungu wa kujifungua ni yule tu ambaye yuko nao kwa wakati huo. Akaniambia hivi, mwanangu, hata mimi hapa nilipo nilishausahau uchungu wako wewe ulikuwaje, ila ninajua kwamba kwenye kujifungua kuna uchungu. Kwa tafsiri fupi, siwezi nikakuelezea uchungu huo ukoje. Sasa nilichokuja kukigundua ni kwamba kiuhalisia hauwezi ukaelewa jambo kikamilifu kabisa kama haujawa ndani ya jambo hilo. Sasa kuna mambo ambayo yanakupasa uelewe mapema kabla haujawa ndani ya mambo hayo. Mambo hayo mojawapo ni kama hili la jehanamu. Hili halikuhitaji ya kwamba ufike jehanamu ndio uelewe. Hapana, sikia, yeyote anayesikia sauti hii, tunao muda mfupi sana wa kuwepo hapa. Jehanamu ipo, jehanamu ipo, na kuielewa jehanamu usitake mpaka ufike. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa neema ya Mungu najua yupo mtu leo ataolewa, yupo mtu ataolewa. Sasa watafiti walichunguza wakagundua kwenye mwili wa mwanadamu kuna mifumo mingi, na mfumo mmojawapo unaitwa mfumo wa fahamu. Wakasema ndani ya mfumo wa fahamu wa mtoto mdogo kunakuwa hakuna kitu chochote kile. Huyo mtoto mdogo anavyoendelea kukua kulingana na mazingira aliyopo, anaanza kupata vitu vinavyoingia kwenye mfumo wake wa fahamu, na kwenye ufahamu huo wa mtoto mdogo kunakuwa na sehemu inayotunza kumbukumbu. Kwa hiyo kitu chochote anachokipata kwa kusikia au kwa kuona au kwa kuhisi kinachukuliwa moja kwa moja, kinapelekwa kwenye kumbukumbu, kinahifadhiwa. Akishafika umri wa kuanza kujitambua, kinatokea kitu kingine pale katikati ya mfumo wa fahamu na kile kinachopokea taarifa. Inakuwa taarifa yoyote itakayopokelewa sasa, kwa kuwa inajitambua, haiendi moja kwa moja kwenye kuhifadhiwa, bali inapita pale kwenye kipimo. Ile taarifa inapimwa kwanza, inaonekana, je, taarifa hii na zilizomo ndani vinaendana? Laiti kama kila kipimo kikigundua ya kwamba taarifa hii na zilizomo ndani haviendani, kile kipimo kinaiondoa hiyo taarifa. Sasa kile kitendo cha kuiondoa hiyo taarifa, hayo ndio tunaita ni maamuzi sasa ya mtu yanayofanyika ndani ya ufahamu, na haijalishi ya kwamba taarifa zilizomo ni za ukweli au sio za ukweli. Ngoja nitoe mfano. Tuchukulie mtoto amekuwa na mama, baba yuko mbali. Wakati anakuwa, mama akawa anamwambia baba yako ni mtu mbaya, baba yako hafai, baba yako hastahili, baba yako alikutelekeza. Sasa akafika wakati wa kujitambua, wakati kuna kipimo tayari kinaingia ndani yake. Wewe siku moja ukitokea ukamwambia kinyume na taarifa alizonazo ya kwamba wewe baba yako ni mzuri, wewe baba yako anakupenda, taarifa hiyo haiendi moja kwa moja kuhifadhiwa, inachukuliwa kwanza, inapelekwa kwenye kipimo, inapimwa, inalinganishwa Wanadamu vimejaa taarifa nyingi sana. Inapotokea taarifa mpya inazungumzwa, ule uwezo wa kuamua unazikataa mara nyingi taarifa hizi mpya, kwa kuwa zilisomwa zimepinga hiyo taarifa. Lakini jambo la kujua ni kwamba taarifa yoyote ile ya ukweli ikiingia ndani ya mfumo wa fahamu na ikakuta taarifa zisizo za ukweli, halafu ile taarifa ya ukweli ikakataliwa, ni lazima ufahamu huo utabaki na jeraha, lazima ufahamu huo utaumia. Ndio maana wataalamu wa methali wakasema ya kwamba ukweli unauma. Ndivyo ilivyo taarifa yoyote ya ukweli inapoingia ndani ya ufahamu wa mtu ikakataliwa, ukweli ulivyo, maumivu yatabaki, maumivu yatabaki tu. Sasa ili uweze kujua taarifa unayopewa ni kweli au si kweli, jaribu kupima kiwango hicho. Ngoja nisiwapoteze watu. Somo linasema hivi: kiburi chako kitakufanya uingie jehanamu. Tunaposema kiburi, huu ni ule wakati sasa mtu anajua ya kwamba hii taarifa iliyokuja ina nguvu, lakini bado analazimisha kuikataa taarifa hiyo. Kipindi tuko wadogo, mama yetu alikuwa akinunua sukari akiweka, alikuwa anapenda kututega ili kujua tabia zetu. Kuna siku kama kawaida za watoto, unapitia unasema nirambe sukari kidogo. Sasa mama yetu alikuwa na tabia ya kuchukua kipunje cha muhindi anaweka ndani ya sukari. Kwa hiyo ukifika ukichota ile sukari, ukikichukua na kile kipunje, ukilamba ile sukari kipunje ukitupa, akija asipokikuta anajua kabisa kuna mtu amelamba sukari. Kwa hiyo anatukusanya, anasema kuna mtu amelamba sukari. Yaani kile kitendo cha kusema hivyo, kwa kuwa ndiwe uliyefanya, moyo unalipuka kwamba je, imekuwaje? Na wakati unajua kabisa huenda hajajua kama ni wewe, ila kwa kuwa taarifa hiyo ina ukweli, moyo unalipuka. Kwa hiyo kadri anavyokuwa anatuuliza ni nani aliyeramba sukari, unaamua kukasa, unasema sikubali, kwa sababu unajua nikikubali nitatandikwa, na unajua ni mimi kabisa. Hiyo inatutokea sana. Akiuliza tena ni nani aliyeramba sukari, ni kwamba moyo unaumia kwamba ni mimi hapa, lakini hapana, unalazimisha kwamba sikubali. Sasa ninachotaka nikiongea ni nini? Ndivyo hivyo hivyo maisha yetu. Maisha yetu, taarifa yoyote ya ukweli inapokuja inaleta uhalisia, ikipiga fahamu eneo la mtu, ule moyo wa mtu unaona uhalisia wa jambo lile. Sasa anapofika mtu huyo kuelewa na kuona jambo hilo, lakini bado akasimamia msimamo wake kwamba mimi sikubali. Hakika kipindi hicho ndio tunasema kiburi hicho, kiburi anacho. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana